Eh bwana, mambo vipi?
Poa, mambo vipi mzee?
Mambo yanaenda za siku ngapi hatujaonana?
Shwari.
Kama wiki sijui mwezi hivi,
Eh, inafika mwezi.
watu harakati nyingi town hapa.
Ah, sana mzee.
Bwana, mwaka huu unaenda tunaumaliza.
Mwaka ndo unaisha mzee.
Mwaka unatupeleka spidi kweli. Tumeanza juzi tu hapa, lakini sasa hivi mwaka tunaumaliza mwanangu.
Kabisa.
So tunapokaribia kumaliza mwaka ni vizuri pia watu tukawaelezea mambo gani ambayo yanafanyika katika mambo ya warehouse nini, si unajua zile
Ndio, ndio.
So leo kwa watazamaji wetu wa Diaspora TZ, tunataka tuwaambie kuhusu kazi za warehouse. Unajua watu wengi wanaulizaga kazi ya warehouse zinakuwaje? Watu wakifikiaga kubeba box wanafikiri ni kazi rahisi tu.
Ah,
Watu wanafikiria ni kazi rahisi, wanazaga hela tu. Ah, pale utalipa dola 18, dola 20, haina shida hiyo, lakini hawajui hustle zinazokuwa kule. So siku ya leo tupo kwenye Diaspora TZ kama kawaida, tunaenda kuongea kuhusu kazi za warehouse zinakuwaje, ugumu wake ukoje, kwanza mambo yake yanakuwaje. Waliosha kufanya kazi ya warehouse
mi nimeshafanya.
umefanya?
Nimefanya mzee. Wanasemaga ukifika Ulaya lazima ukabebe maboksi.
Hao ndio maboksi yenyewe wanamaanisha.
Ah, lazima tuguse kwanza kiwanda.
Kwa hiyo wewe ulikuwa kitengo gani?
E bwana, mimi nilikuwa general labor. Yaani hiyo ndo pasua kichwa ndugu yangu.
Na hapo ulikuwa unapiga masaa mangapi sasa?
Mi nilikuwa napiga masaa 10 kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni kamili,
Kwanza saa ngapi saa ngapi? Saa 1:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
ndio maanake.
Dadeki.
Ah,
Ah, lakini mnakuwa na break hapo katikati.
aya, break tunayo saa I mean dakika 15 for breakfast, alafu lunch dakika 30 for lunch,
Ndio. Ko break time ya kwanza ya asubuhi mnapewa dakika 15.
15
Baada ya hapo mnapewa ya lunch time dakika 30.
lunch ya dakika 30, ya mwisho hapo dakika 15 ingine ya hiyo hiyo mchana ya somewhere kwenye maki lunch inakuwa saa 6:15 mpaka 6 na dakika 35 40 somewhere.
Baada ya hapo jioni hiyo inakuwa samu ya katikati hapo around there. Ndio. Ehe.
Alafu ya mwisho break ni saa 8:30 mpaka 8 na dakika 45.
8 na dakika 45.
Yeah.
Hiyo ni zile za nani ama ni cash zile za mchongo
Ah, hii ni nani yenyewe kazi yenyewe.
yenyewe yenyewe. Na hapo mnakuwa mnapewa shilingi ngapi kwa sasa?
E bwana, wanakuwa na tulivyoanza sisi ilikuwa kwenye 17 na pointi, tukaendaenda tumeendaenda, wanaongeza kila unavyojitahidi ndo kadri ya payment yako ina.
Wakubwa wanaongezaga pia. Lakini kule mnakuwaga wengi, wanajuaje kwamba wewe unafanya vizuri kuliko mwingine?
Okay, kila department inakuwa na supervisor wake ya kila department.
Ah, ndio.
Kama mimi department yangu tulikuwa na supervisor, department ya watu wengine wana supervisor, yani kila kitengo na supervisor wake.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na supervisor yule lengo lake ni kuangalia huyu hapa anafanya kazi vizuri, huyu hapa afanye kazi vizuri, huyu hapa anazingua na vitu kama hivyo.
Yeah, supervisor sana, dakika tu,
Na ana uwezo wa kufukuzisha vile vile kazi. Du.
changamoto hiyo, dakika tu.
Kwa hiyo yeye anaenda kukushtaki kwa nani sasa?
Yeye anashtaki kwa plant manager, alafu plant manager kwa vile kapewa authority, like kama usiyempenda mtu unaweza ukamwambia akapumzike nyumbani kama hujaridhika na kitendo yeah.
Kama hujalizishwa na utendaji wake. Okay. Sasa kule wanakuwepo weusi tu ama mpaka na nini hata wengine wanakuwa wazungu wanafanyaga kazi za nani?
Naam, yeah, wazungu wapo lakini no, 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 no.
Wazungu hao ama wazungu wa Yemen wa nani huku wa Uturuki.
Wazungu wa hawa ni wako wachache, hao ndo masupervisor na matajiri, wazungu wa hapa, na kuna Mairaki, Wairaki, kuna Walebanese, kuna Waafrika, kuna Wahindi, wote tunapiga mzigo pale.
Ndio. Okay. Wote mnapiga mzigo pale. Dadeki.
Wenyewe wamekaa wanaangalia, wewe sijapenda kazi yako, jitahidi, au kama vipi nakupa warning.
Kwa hiyo unaona beba box yupo huko kila unakwenda na kufuatilia.
Yeah. Uzuri wa mimi nilikuwa siko kwenye maboksi, I'll be very honest.
Ndio.
Nilikuwa kwenye kiwanda cha mambo ya madirisha aluminium.
Cha hicho kiwanda kinatengeneza madirisha, kinatengeneza madirisha ya
Ya madirisha aluminium, hizi condo zote unazoziona downtown Toronto.
Ndio.
Kuna baadhi ya condo zote order zimetoka kwenye kampuni yetu.
Du. I say.
Yeah.
Nasikiaga mle kuna baridi hatari.
Yeah, baridi ipo na wanakuwa wanawasha heater sometimes. Kwa hiyo inategemea na wenyewe plant manager mwenyewe atavyoamua, bana, leo baridi sana, kwa hiyo wanawasha heater kiasi, so wote muwe comfortable.
Lakini unaweza ukaenda ukalalamika kusema leo bwana, leo hatuelewi mazingira, baridi kali nini, tupunguze na nini, ongezeni heater.
Yeah, yes, unaenda, yeah, unamwambia supervisor, supervisor anaenda kutoa taarifa, au yeye mwenyewe kama ana authority hiyo mwenyewe anaweza akafanya.
Wanasikiliza. Ah, okay. Okay, changamoto ya kwanza ambayo watu wanakutana nayo katika hizi kazi za warehouse ni ipi?
Changamoto ya kwanza bwana, lugha.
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 Ehe, lugha imefanyaje?
Lugha bwana ni kipengele. Watu wengi sana hawajui lugha.
Kiingereza na maana.
Kiingereza.
Mimi nafikiri wa Tanzania si ndio tujui Kiswahili, kina Kiingereza.
Aya, no, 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 no. We, he, tupo wengi sana.
Hii kumbe tupo wengi.
Kuna Wabangladeshi tunaofanya nao kazi.
Ndio Bangladesh hivi wanaongea lugha gani?
Ah, wale wanaongea Kibengali.
Ah, ndio Kibengali.
Ehe, Kibengali.
Kwa hiyo wanakujaga hapa hata kusalimia wajui.
Hawajui. Trust me, hawajui.
Du, kazi wanazipataje?
Kazi connection.
Hao ndio wale wanaambia wewe beba box peleka pale, ukitoka pale njoo chukua lingine. Kwa hiyo anakuwa na hivyo tu yani.
Ehe, programmed ya.
Anakuwa na programmed kama kompyuta, fanya hivi. Okay. Ehe, Wabengali nani lugha?
Changamoto bwana, lugha. Watu wengi sana kizungu wanaishi miaka karibia 20, lakini lugha inawapiga chenga.
Ya miaka 20 hapa ama nje?
Hapa nakwambia, mi ninapofanya kazi
Unakaa pale Canada miaka 20 na Kiingereza bado hujui.
miaka na lugha uijui, unaijua ile hello, how are you, thank you, okay, bye.
Ya kuomba maji au wanakatazwa kuongea?
No, wakatazwi. Yani mtu mwenyewe mentality ukishajiwekea bwana, ah, mi sinafanya zangu kazi tu, lugha mi ya nini?
Ndio. Ya nini?
Yani kuna
Sema ndio kule ukutana na wenzako, Wabengali wenzako huko mnaanza kuongea kikwenu. Wewe kwenda Tim Hortons ukakuta mtu anakuja kuoda kwa Kihindi. Sasa
nimeshaona sana mi kwanza, unajua nini kitu cha kwanza, watu wengi wanajua mi ni Muhindi, Muhindi wa India.
kwani nani bro? Wewe ndio ndio wapi?
Mimi wa Kariakoo bwana.
Mjanja tani.
Mzee wa Kariakoo ndugu yangu, we wanafanya mchezo.
Sasa mwanangu umekaa kidoni doni.
Ah,
Hujai kukabwa bongo?
ah, Bongo sasa kukabwa, lakini nilisha kupata matukio fulani hivi nchi ya jirani wa, ya walishaniibiaga mara moja mara mbili hivi.
Wakihisi una hela au kifriji.
Kifriji bwana, hiki cha mawazo.
Unajua wakiona kifriji unajua uzima huyu.
Ah, wanangu, hiki kifriji cha mawazo wallahi. Da.
Kwa hiyo bwana,
Ya, changamoto ndo hizo ndugu yangu. Changamoto bwana, lugha. Nimekutana na watu wengi sana hawajui lugha, alafu isitoshe Waafrika wengi tuliokuwa tunafanya kazi mule, pia lugha changamoto. Inabidi mimi niwe kama translator fulani kwenye kitengo changu, nafanya kazi na Wafilipino, kazi na Wairaki, yaani kabila tofauti, mpaka Bangladeshi tunafanya naye kazi ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna kipindi nafika inabidi mi niwe na kama naongea ki action like we chukua hii kwa vitendo, chukua hii bwana, fanya hivi, tupa pale, fanya hivi, fanya ili mradi ile kitengo mtu ana physically nayofanya mtu anakuwa na oh, okay, ukaniambia nifanye hivi.
Kwa vitendo eh. Chukua hii peleka pale. Hii hapa tupa kule. Imadi waone tu. Inaitwaga sign language hiyo.
Sign language, yeah, true.
Sign language. Na vipi swala la ubaguzi?
Ubaguzi bwana,
Nasikia wale wanapendeleana wale.
ubaguzi upo,
Si watu wengine ambao hatupo katika ile ethnic yao ile pale.
Especially kwenye rangi na kwenye, tunakuja hiyo, tunarudi tena kwenye lugha. Especially rangi na lugha.
Wewe ongee Kiswahili, siwezi kukupa.
Huwezi kufanikiwa. Umeshaona, eh? Kwa hiyo kuna maneno mengi watu wanaongea kizungu kile cha kufungua bomba chwa, ukielewi ushapigwa changa la macho hapo.
Ndio.
Kama kusingiziwa ushasingiziwa, wewe unabaki eh? Eh?
Ah, kwa hiyo kuna kusingiziana pia kule.
Mjomba.
Kavunja huyu hapa sio mimi hapa.
Eh, mimi nishapata changamoto hizo.
Du.
Sema bahati nzuri mimi lugha nimeikubali.
Sasa kazi gani ambayo mtu atafanya bila matukio?
Haiwezekani, hakuna kazi bila matukio.
Kwa sababu walioko Bongo wanafikiri ukija huku kazi zipo nje, jana unavyoshuka airport pale.
Ushapata kazi.
Unashuka airport pale unakupeleka bwana, kazi yako hii hapa.
Ah, da.
Kuna wadau wanafikiri bwana, ukishatoka Bongo basi na degree yako basi wewe ukifika ofisi hapa kiti cha hapa, kompyuta yako hii hapa, gari yako ile pale.
Yani degree yako wewe, degree yako wewe haina kazi huku.
Ah, dah, Bongo bwana.
Mi nakwambia nimekutana na jamaa mmoja hivi kazini nipokuwa nafanya kazi.
Ndio.
Jamaa ananionyesha na degree, amekuwa accountant kwao, lakini still amekuja anafanya general labor.
Kwao huko. Mm. We.
Wallahi nakwambia mimi
Sasa kwao kule alikuwa anafanya kazi gani?
alikuwa ni accountant. Sasa sijui kwenye kampuni gani, mi huko hata kwao sipajui.
Accountant. So from accountant kuja hapa sasa hivi anafanya general labor.
General labor.
Na alalamiki.
Alalamiki, anakuambia ndo nachopata na rizika. Na watu wengi hapa wanachopata 17, 18 wanarizika.
Lakini tuende mbele turudi nyuma.
Naam.
Boksi la hapa ni bora kwa daktari.
Eh.
Ni bora zaidi kuliko daktari wa Bongo.
Kweli.
Au unasema Bongo?
Ah, you are right.
Boksi la Canada ni zaidi ya kuwa daktari Bongo.
Trust me. Ah, kweli.
Unapigia mahesabu.
Kweli, kweli, mimi nakwambia hiyo ni kweli,
Boksi la Canada ni zaidi ya kuwa daktari Bongo au kuwa zaidi ya kuwa chochote kile, chochote kile.
na zaidi ya kuwa accountant. Maanake ukipiga mahesabu ni kama unapewa 18.
Ndio.
Piga 10 hours yako, ukitoa mbali na tax na kila kitu nini, GST zile nini, makato makato, hela unaiona,
Ndio. Hela unaiona. Mtu kama una adabu na heshima na hela yako unaiona. Hii hapa, hii hapa nini?
unaiona kweli,
Fresh nini mambo, unaweza ukaibudget vizuri hela yako na ukaienjoy hela yako.
na watu wanaishi.
Da! Ehe. Tuendelee.
Yeah.
Kwa hiyo ndio mambo yanakuwa hivyo.
Yes.
Sijajua kwa nini wadau wengi wakijaga na hizi kadi zao hizi za wakijaga na hizi vyeti vyao wanaona kama okay kila kitu hapo utakuta tambalale. Sijui ni wa maagent wanawaambia hivyo ama sijui, sijajua.
No, ni unajua sisi tumeshazoea kama unatoka Bongo unaenda zako nchi jirani, sawa, let's say unaenda Uganda, South Africa, unaenda Kenya, Malawi, Rwanda, Burundi.
Ndio.
Unapoenda na digrii yako anakubali.
Ah, hizo nchi ukienda na hizo degree zako wewe wa maana.
Sasa yeah, wewe wa maana unaweza ukapata hata position, hata yule mtu aliyokuwepo miaka 10 ya kwenye hiyo kampuni anaweza akapigwa chini, wewe ukawekwa.
Okay. We
Nakwambia mi nimetembea sana ndugu yangu, nimeshaona changamoto sana.
du. Kwa hizo degree kuna sehemu unatamba.
Kuna nchi zingine unatamba. I'll be very honest, sio Canada.
Ila sio Canada. Canada hapo ukija njoo na akili yako timamu, njoo na malengo yako.
Njoo na malengo.
Ukija na kiburi cha degree mtu anakuambia amesoma msumbe.
Ah, kiburi cha degree nakwambia, ukija na degree yako he,
Oh, mimi kwa UD. Niambia nini? Mabega juu afika hapa wanangu wanatega huruma akifika hapa.
kweli bro, mi nimeshuhudia sana. Unajua mi napenda sana kukaa friendly na watu na nini. Kwa hiyo kuna watu wengine acha Waafrika tu, hata nchi ingine, Wairaki, Wafilipino wanapitia hiyo changamoto, na mpaka Wahindi pia, kutoka India, kutoka Pakistan, sijui wapi, wote wanapitia hiyo changamoto.
Ndio.
Sema uzuri, tuje hapo kwa hao Wahindi wa India wanabebana sana,
Ndio. Hilo nalo neno. Wahindi wanabebana sana.
wanabebana sana. Yaani mimi nikienda Wakiniona kwanza wanajua mi Mwindi, nikiwaambia mi sio Mwindi.
Ah, sasa kwani unawaambia? Wewe hutaki kuwaambia wewe sio Muhindi. Kubaliana nao ili mwanangu ingie kwa utuvute wanao. Mambo gani sasa wewe hapo tayari wewe kubali ingia.
Hata
Wakikuona vipi wakikusalimia Kihindi wewe wajibu vile.
mi najua kidogo.
Sasa wajibu ukiingia kule tuvutie wao. Wanangu we, njooni hapa kama tutajipaka makeup.
Kuna shavu, kuna kishavu hapa, njoni niwatengea.
Sina tunalofanya sasa sisi nani anatufanyia hivyo?
Da,
Kila hapa angalia Bongo tulivyo hapa. Tumejazana hapa lakini ni mara chache unakuta Mtanzania hapa yuko hapa ambaye anaweza akampigia mwenzake simu, oya, njoo hapa kuna kazi, njoo upige mwanangu, maisha yaende.
hatuna
Huwezi ukawakuta. Wengi wa mtu akipata kikazi anaona ndio ameshapata sana. Tunajua wengi tu. Mtu akipata kazi ukimuuliza bwana mchongo unakuwaje akwambie.
kweli,
Na kama wewe ni mbongo, kama wewe ni mbongo upo huko, kazi yako wewe kubania wenzako riziki, pumbavu zako na popote ulipo huko.
akwambii hilo hilo kweli
Ukipata kazi mchomeke mwenzako. Mchomeke mwenzako. Sasa unambania nini?
kweli,
Watu wanatafuta kazi sasa hivi, watu hawana kazi.
hawatu hawana kazi.
Nani OW ndio hiyo kila siku inazingua watu hapo. Sasa hivi watu wanatolewa kwenye hela ya mama sasa hivi. Wengi tunatolewa kwenye hela.
Nimesikia, nimesikia
Kwanza watu wanapigiwa simu, ndio bwana wewe hapo umekaa sana shelter.
toka.
Ondoka. Hawajakuuliza unafanya kazi gani?
Ehe,
Ondoka shelter. Haya sasa. Wewe hapo bwana unafanya kazi gani? Sasa wana ujanja wanaofanya sasa hivi. Unapewa ile unapeleka employment sijui nini zile.
EI.
Wakishakupeleka ile kikao cha kwanza, cha pili, vipi kazi umepata? Nikusaidie kuandika resume. Hapo jua wamekuchoka kupa hela.
Washakuchoka kweli, lakini zile hela ni haki yetu. Unajua kama ukienda kuangalia Bongo kuna NSSF
Sawa. Lakini za kwetu si za kwao.
sawa, lakini sisi tumelipa tax ndugu yangu, sisi tunalipa tax ngapi? Chochote una
Kaka, watu wakikusikia hivyo watafanya kazi unajua.
hamna.
Tokeni kwenye OW.
Fanyeni kazi, tufanye kazi, tushirikiane wote.
Fanyeni kazi bwana. Fanyeni kazi.
Kama una mchongo unampasia mwenzako.
Fanyeni kazi.
Huwezi amini, mimi nimepata kazi juzi juzi, huwezi amini, kaniunganisha Mkenya,
Ndio. Du.
Mkenya, Mkenya kabisa kaniunganisha,
Watanzania wenzako.
na nimemkuta pale Mtanzania kwenye hiyo sehemu ya kazi na namjua na nakwambia bro, yani sitaki tu ugomvi na watu, ningeshamtaja jina hapa live.
Mimi ningemchana kwanza. Uongo.
Hey, kama unaniangalia mzee, hey, ngoja tu nishushie Red Bull nimezee.
Bwana acha mambo yako. Shushia mwanangu. Lakini ulichofanya sio poa. Pata kazi mconnect mwenzako.
Nimekutana na jamaa na nikamwambia, ndugu yangu, usiende mbali, nipe hata namba ya management, mimi nitampigia mwenyewe, nitaomba, kwani mimi sijui Kizungu,
Ndio. Utapambana. Utajitafuta, utajielezea tu, utaeleweka.
tajieleza, ataeleweka.
Ndio.
Mbona nimefanya kampuni kubwa ya aluminium, Kampuni ile ina watu zaidi ya 1,000, ina shifti tatu, weekend, day, night.
Ndio.
Imagine.
Du.
Huwezi amini bro, lakini confidence, mtu ukiwa na confidence ni kitu kimoja nzuri sana.
Ndio, yeah.
Sasa watu hapa tuko confidence. Ukiangalia community nyingi haswa haswa Watanzania sisi tuna kama ubaguzi fulani hivi, umeshaona eh?
Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe
Ndio, afu hiyo tatizo kweli hilo.
unaweza ukakuta Mzanzibari anamchukia tu Mtanzania, Mzanzibari anamchukia tu lugha hii moja.
Tunaongea lugha hii?
Mi nikiogelea nafika kwenu, wewe ukiogelea unafika kwetu.
Ndio.
Imagine
Ah, sio poa.
bro, nimekutana na changamoto sana, vitu hivyo sana.
Sio poa. Sio poa. Alafu ni sisi tu unajua Tanzania. Ni sisi tu. Ni sisi tu.
Nimekaa community bro, yani weacha tu
Sisi nani katuloga? Ya sisi tukoje yani? Tuna vitabia vya kinafiki
sana,
kinafiki. Figisu figisu. Figisu figisu. Yaani sijui tukoje, tubadilike bwana. Ah, tubadilike bwana.
yani wanakwambia aliyekupa laana ashakufa.
Na kama alikufunga aliyolaana alikupea chumbani hizo funguo kazitupa baharini.
Ah, da hatari man.
Nataka nikuulize jana. Kwa hiyo ikitokea labda mpo warehouse kule nini mnakubaliwa kuingia kwenye mahusiano labda na mfanyakazi mwenzako?
Yeah. To be honest, kampuni nyingi au let's say sehemu ya kazi wanakuwa sana wako strict. Wako strict.
Kwamba wanawake wanafanya kazi peke yao na wanaume kazi peke yao.
No, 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 no. Wote mnafanya pamoja, lakini mambo ya mahusiano wanakuwa hawayataki.
We.
Kweli.
Du.
Mambo ya mahusiano wanakuambia bwana, hapa umekuja kufanya kazi.
Sasa kisirisiri utajua.
Ah, hiyo sasa wewe na huyo mwenzako.
Chukua namba yangu, chukua namba
Ehe, mnamalizana nje ya eneo.
Mkianza yale mambo mara mpo kazini, mara sijui mara chekeana, mara sijui yule nani, ndio labda inaweza kaleta shida. Mapenzi popote pale unaweza mkakutana.
Popote ya.
Kuna tetesi kwamba kuna watu wanajua wanachongeaga wenzao, especially Waspaniola.
Aha.
Hiyo ni kweli wana hiyo tabia
Tabia ipo.
kwamba akiona wewe hapo nani vipi nini, nyie sio watu walikalao, wanaenda kuwachongea kwa bosi.
Tabia hiyo ipo. Tena sio kwa Spanyola tu, kwa kabila zote.
Du.
Kwa kabila zote.
Sasa tutafika kweli kwa mwendo huu?
Mwendo huu lazima ujikaze mzee.
Vitu gani ambavyo ungemshauri mtu anaenda kufanya kazi warehouse ajipange vipi? Kwanza zile boots lazima ununue.
Lazima safety shoes lazima.
Zinakuwa shilingi ngapi zile?
Zile inategemea, kuna dola 70, kuna dola 120 mpaka 200.
Lakini zile boots zina faida gani? Kwani mimi siwezi kwenda nikafanya kazi na viatu?
Ah, haiwezekani. Zile No, utaruhusiwa na ukionekana utapigwa faini, na wakaguzi wakija wanapigwa faini wenye kampuni.
Nikivaa laba yangu tu fresh. Kwa hiyo unaona kabisa zina umuhimu za buti.
Viatu vina umuhimu kwa vile vina guide, vina chuma mbele. Si, labda sasa hivi labda Bongo labda watakuwa nazo, maana mi nimeshafanya kazi warehouse Bongo,
Wanazo safety boot kule?
Tulikuwa hatuna enzi hizo.
Kwanza kule nani anafuatilia?
Ndio hiyo sasa, wewe unapiga Unaenda garage unamkuta fundi kavaa ndala.
Wewe piga mzigo wako, who cares?
Njoo hapa wanangu, fundi kavaa overall, safety shoes, sijui kila kitu mpaka miwani anayo.
Gari ina misi kafungua tairi.
Kafungua.
Sema Mungu bwana, watu wanapambana.
Wallahi balaa tupu ndugu yangu. Da.
Kafungua tairi mwanangu, akamwambia hawa tairi itakuwa inacheza cheza. Ah, Bongo bwana. Ehe, kwa hiyo tuende kuna ushauri. Mtu anayetaka kwenda kwenye kazi za warehouse, kitu cha kwanza awe na safety boot.
Safety boot. Kitu cha pili, watu wengi sana wanakuwa wanapendelea t-shirt. Kama kampuni haijakupa t-shirt, basi jitahidi wewe unavaa nyeusi au nyeupe, inategemea na sehemu unayoenda kufanya kazi.
Ah, huwa ni mara nyingi ni la hizo rangi.
Yeah, hizo rangi na safety shoes muhimu sana.
Ah, okay.
Kitu kingine ni earpiece.
Eh, zimefanyaje?
Zile ni lazima uvae, sio za mziki, za protection,
Ah, makelele.
Za makelele.
Sasa hizo unanunua mwenyewe?
Ah, hizo Kiwandani wanakuprovide.
Unapewa kule kule. Okay. Lakini una connect zinakuwa za Bluetooth ama za nini?
No, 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 no. Hizi ni za plastic kama cotton bud.
Sio hazina nani yote, ni kiweka tu masikioni.
Yeah, ni ya masikioni tu unavaa, kuna kikamba hivi kina ukitaka unakata kamba unaweka vyovyote Utavyoamua.
Wewe tu.
Yaani masharti ya viwanda ndo hivyo kwa hapa.
Ndio. Safi sana. Na pia watu wakubaliane na uhalisia uliopo, wasivunje sheria, watunze sheria.
Wasivunje sheria,
Wewe umeambiwa fika hapo saa fulani, fika hapo saa fulani, Respect time.
respect time.
Umechelewa kufika kazini afu unalalamika, oh, watu hawakupendi, bosi anakuonea wivu, mara sijui bosi kakufukuza kazini, unaanza kusingizia wewe mweusi, na wakati kweli wewe mchelewaji. Na kuna ile kutegea na kazi. Umeambiwa fanya kazi hapa, nenda jamani, tukiamua kutafuta hela tutafute hela. Tuachane mambo ya ajabu.
Kuna hiyo ya kutegeana na kuna ingine nimeharibu mimi imekula kwako, Kusingiziana.
Kusingiziana hiyo.
Hiyo imeshanitokea.
Nimevunja, wewe ndio umevunja, mimi hapa ndio
Imeshanitokea. Imeshanitokea kabisa, imeshanitokea.
Kwa ulishindwa kujitetea.
Nimejitetea na mpaka ziko kamera na mpaka nika request, manake team leader wetu, acha supervisor, tuna team leader ni Mwiraki.
Hamna kamera mule zinazoona kwamba Ndio.
Yule jamaa alikuwa na ameanza kutengeneza chuki na mimi kwa vile mimi nimekuwa close sana na supervisor.
Hey.
Umeshaona eh?
Chuo kwa sababu unakuwa close na supervisor.
Supervisor. Kwa hiyo nilikuwa nimejitahidi kufanya vizuri ili niendelee kuwa mbunifu zaidi kwenye kiwanda. Kwa hiyo baada ya kuwa general labor nikawa nimepanda daraja kwenda kutumia mashine operator. Nikawa na operate mashine ya aluminium, jinsi ya kunyoosha na nini na nini, kila kitu nikawa natumia
Ndio.
hicho. Bwana nani wetu team leader alikuwa hajapenda kwa vile supervisor alikuwa ananiruhusu, yeye alikuwa ananikatalia.
Du.
Umeshaona eh? So Wivu, yeah, because yeye alikuwa hataki amfundishe mtu yoyote.
Wivu ama?
Umeshaona eh?
Ese.
Alikuwa hataki mtu ajue mashine unatumia vipi. Yeye we kazi yako ni kwenda kubeba material pap, peleka weka.
Kumbe hizo hizo nazo zipo sana hizo.
Hizo zipo.
Da.
Mi mwenyewe binafsi example, mimi mwenyewe nakupa example yangu.
Da.
Example mimi ndo naitoa mimi ishanitokea, ndo maana najua nachongea.
Mbona sio poa?
Ah, weacha tu, changamoto sana.
Kwa hivyo uvumilivu unahitajika sana tu.
Uvumilivu unahitajika. Basi mi nikajaribu kujitetea pale, nikamwambia supervisor, bwana, hii kitu mi sijakifanya, sijagusa mashine na nilikuwa sipo wakati nimeenda break ya washroom. Kurudi nikaambia, bwana, wewe ndo ulifanya hivi, yaani kurudi tu.
Kwa hiyo ina maana pale unakuwa unakata kwenye mshahara ama unafanyaje?
No, hapa uzuri wa wakati kwenye mshahara wanakupa warning, maanake wanakuwa na extra material ya kusukuma, yani kama imekuwa damage, imeharibika, yani wanakuwa kampuni ina provide extra material, Wameshajipanga.
Unaweza kupa labda warning zile. Ndio. Wamejipanga. Okay, hapo nishakuelewa.
Yeah.
Nishakuelewa. Tupo na Diaspora TZ kama kawaida, tunamalizia live yetu, tunawapenda sana. Leo niko na mwamba wangu, mwamba.